Nikamwona ndio sasa amekufa, anakwenda kuzikwa juzi, nikiwa kwenye maombi ndio amekufa, na napatana mtu akwenda kumzika. Bwana Yesu apewe sifa. Na kulikuwa na msururu wa watu wengine ambao jamaa alitakiwa wazike. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia mkataba wa kwenda kufanyaje? Kuwazika. Ni watu walikufa enzi hizo, lakini wamezikwa juzi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nini? Bado walikuwa wanafight kwenye ulimwengu wa roho, huku walikuwa hai na mambo yao yalikuwa yanakwenda. Maana yake ili adui apate mambo yako, wanatumia wale, wanapata kibali kule, kwa sababu ngoja nikwambie, tunaambiwa hapo kwanza tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu na kutokutahiriwa kwa miili yetu, si ndio? Na kwa kuziendea kawaida za dunia hii, kwa kumfata mkuu wa uwezo wa anga, sio uweza, mkuu wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Sasa roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, baba zetu walikuwa waasi, si unanielewa? Aliwatumikisha. Kwa hiyo zile roho ambazo unaziona kama baba, kama mama, kama babu, ni zile roho ambazo zilikuwa zinawatumikisha wao, zimemaliza kazi kwao, zinakuja kwako kwa jina lao, kwa sura yao, kwa mfano wao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wao walishakabidhi watu wao, walishakabidhi watu wao. Kuna mtu yeye kwao watoto wake wa kike ndio walikuwa kafara kwao. Watoto wake wa kike ndio walikuwa kafara. Manake akipata mimba ya mtoto wa kike, aidha mimba itoke au azaliwe afe. Miungu ya kwao ilishapewa uzao wake, watoto wa kike. Hakutakiwa kuwa na mtoto wa kike, walitolewa kafara. Amekuja kupata mtoto wa kike kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio yeye aliyefanya maagano, hayo maagano aliyakuta. Kwa hiyo popote alipo, mkuu wa uwezo wa anga lake ambaye alimiliki familia baba zake, anataka kama ni mimba itoke, kama ni mtoto afe, ni kafara. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposhughulika na mkuu wa uwezo wa anga, tunaposhughulika na kuangusha falme na mamlaka za giza ambazo zilikuwa ziking'ang'ania hatima yako, manake tunashughulika pia na baba zako. Tunashughulika nao indirect, hata usipowataja, kwa sababu yale matajo unayotaja yanakuta wao ndio wahusika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaendelea. Neno letu la msingi ilikuwa ni Efeso 6:12. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba vita yetu Sio ya damu na nyama. Kushindana kwetu sio kwa jinsi ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza, ni juu ya majeshi ya mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Sasa tukisema falme na mamlaka, maanake huu ni utawala, hii ni serikali. Bwana Yesu apewe sifa. Ni serikali kamili ambayo inafanya kazi katika eneo fulani, kudhibiti watu fulani, kudhibiti mambo fulani, kudhibiti hali fulani, ama kushinikiza hali fulani. Wanaweza wakazuia maendeleo, wanaweza wakazuia mafanikio, wanaweza wakazuia elimu, wanaweza wakazuia kazi, wanaweza wakazuia biashara, wanaweza wakazuia kilimo, wanaweza wakazuia uchumi, wanaweza wakazuia ndoa, wanaweza wakazuia uzao ama uzazi, wanaweza wakazuia nini, imani, kwamba usifanikiwe. Kuna watu hata hapa nikiita watajitokeza, ambao wameambiwa siku ukihama dini hii unalaaniwa. Mtu kalaani watu wote watakaohama dini yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kasha walaani, ameweka mtego laana, lakini bahati mbaya kwake walio katika Kristo walaaniki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nakuta yeye alikuwa katika dini yake kwa jinsi ya laana. Ukitoka katika ile dini anategemea kwamba utalaanika kama yeye alivyotazamia kulaanika, anakuta kwamba wewe umeingia mahali ambapo haulaaniki.
Amen.
Nikwambie kwa nini watu wanalaanika. Watu wanalaanika kwa sababu wanaamini katika laana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwamini Yesu ukajua alichofanya msalabani kwa ajili yako, laana inafanyaje? Inaoshwa, inaondoka. Laana inaondoka. Alifanyika laana kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni falme na mamlaka zina jukumu la kumpinga Kristo kwenye maisha yako. Zinapigana na kusudi la Mungu kwako. Usimwone Kristo katika uhalisia wake, na usiwe yule ambaye alinunuliwa, yule ambaye alitaharikiwa, yule ambaye alitakaswa, yule ambaye alioshwa, yule ambaye alihesabiwa haki. Usiwe yule, uwe pungufu ya uhalisia wako, ili usilete matokeo ambayo Mungu alikusudia ulete. Kumbuka Efeso 3:10-11, kwa kadiri ya kusudi lake alilolikusudia kwetu katika Kristo Yesu tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, ama tangu milele, ni falme na mamlaka zipate kujua, kuistaajabia hekima ya namna nyingi, hekima ya Mungu ile namna nyingi, kwa njia ya kanisa ambayo ni wewe na mimi. Ndio kusudi lake. Sasa wao wanataka wakudhibiti ili isifike mahali ukaitambua hiyo hekima, wakaanza kustaajabia. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja niko kwenye maono, nikafika mahali nikakutana na wale jamaa zetu wa ugali, watoto wa Ishmaeli, wametega mitego, yaani wamekodi majeshi kutoka nje ya nchi, wamekodi majeshi kutoka nje ya nchi, alafu wakatega mitego, alafu wakazingira eneo lote, wakaacha njia moja, na hiyo njia wakawa wametega, nikipita pale nianguke nife, lakini hata nisipokufa lakini nianguke. Wametega. Sasa mimi nilipotaka kupita huku, wakanizuia, wakasema huku hakuna njia, pita hapa. Nikamwambia nipite hapa, wakasema haya, wamenizunguka. Mimi nikapita. Wakaona sianguki sifi. Mmoja akamwambia, si niwaambie? Si niwaambie? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wale jamaa wakajaa ghadhabu kwa sababu mtego wao kufanyaje? Au Fanikiwa. Sasa kwa sababu kule mimi nilijua liko mwilini na nikajua zoezi lao limefeli, mmoja alipojaribu nikamwambia we, hii mashine nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nini? Katika Kristo tuna nguvu kuliko unavyofikiri. Katika Kristo tumeshindikana kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kwenye mitaa tunaitwa wakorofi. Kwenye mitaa tunaitwa wakorofi. Hata wanapotushtaki wanatuita wakorofi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli sio wakorofi tu, ni FF. Fanya fujo uone. Na ndio maana tunataka, Mungu amekataza, tulisoma juzi katika Timotheo kwamba mtu asije akaleta mafundisho sio ya nasaba na mambo mengine, mambo ambayo huleta matengano, wala si madaraka ya Mungu yaliyokuwa njia ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Anachotaka Mungu ni upate elimu inayokuleta katika madaraka yake yaliyo kwa njia ya imani, ili yeye apate kustaajabiwa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakae vikao wa kujadili wewe. Nakumbuka wakati nimeokoka niko mchanga hivi, nilikuwa naomba bwana. Yaani kulikuwa kulaliki, nilikuwa naomba. Nilikuwa naishi kiwanja cha ndege kule. Nilikuwa naomba. Sasa tumeomba usiku, asubuhi nikaenda ibadani. Narudi nikakuta jirani yangu kuna kikao cha wanawake watupu. Wanawake watupu. Roho Mtakatifu akaniambia, fanya ufanyavyo, usiondoe macho kwao. Na mimi nikatii. Nakuja hivi naangalia, na wananiangalia. Nilivyopita kwa sababu nimeambiwa nisiondoe macho kwao. Nikageuka, yani natembea huku nafanyaje? Nawaangalia. Nilivyopita tu wakanyosha mdomo. Walivyogeuka wote wakakuta nawaangalia, wakasema marahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Manake ule mtaa walikuwa walali kwa sababu ya maombi tuliyokuwa tunaomba. Hata tulipohama walipumua. Bwana Yesu apewe sifa. Manake nini? Tukipata neema ya kusimama kwenye maombi, kusimama kwenye nafasi yetu, adui hakoi. Adui hakoi. Natamani kama ningepata watu wawili, watatu, wanne wakasema tunaamua kusimama kwenye zamu zetu ili tuone watu wakihama kwenye mitaa, watu wakifunga mizigo, watu wakipangisha nyumba zao na kuziacha, ama wakizitangaza mnada zinauzwa. Kwa nini? Kwa sababu giza na nuru havichangamani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama wamejenga wahame, maadamu wameamua kutumikia giza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo vita yetu ni juu ya falme na mamlaka. Tunatakiwa kupigana na falme na mamlaka. Tunatakiwa kupigana na wakuu wa giza. Sasa hawa sio kupigana nao tu kama nilivyosema juzi, lazima tuwanyang'anye himaya, lazima tuwanyang'anye. Nisemeje? Unapoteka, sawa, unatoa maeneo, sawa, unatoa miji, unatoa mitaa, unatoa majiji, unatoa mataifa. Si unanielewa? Ili pale liandikwe jina lako katika anga, pale inaandikwa Jovin. Unanielewa? Limeandikwa anga linasoma jina lako kwamba hakuna yeyote anaweza kufanyaje? Kukatiza. Jamani, Ukristo wa kuamka kulala vizuri, unaamka asubuhi na chale, umeisha. Kweli ulale vizuri, asubuhi wamekuchanja, wamegema damu wanavyotaka. Kweli.
Na unasema ni Mkristo tena umeokoka. Wangapi wanachanja? Nyosha mkono tusione hiyo. Itakuwa mwisho leo. Bwana Yesu apewe sifa. Vipi mzee wa mbao una chanjo? Au chanjo? Ufalme inatuhitaji kuangusha mamlaka, kuondoa utawala ili tusimame sisi kama watawala. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 115 mstari wa 16 inasema, msifungue vitabu, nataka mtaje.
Mbingu ni mbingu za Bwana
Mbingu ni mbingu za Bwana,
na nchi amewapa wanadamu.
bali nchi amewapa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Amekupa nchi ili udhihirishe utendaji wake ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unatawala pamoja na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Manake kama sisi tutatawaliwa katika ulimwengu huu na Kristo ametuita kutawala, basi misheni yake itakuwa haijafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mpango wake utakuwa hujafanyaje? Haujafanikiwa. Kwa sababu anataka astaajabiwe katikati yetu. Sema ni mimi. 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 Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaendelea mama. Soma. Sababu huna roho wa Mungu ndani yako. Lakini kama ukijua na roho wa Mungu ndani yangu, utajua iko ziada ndani yangu. Mimi ni zaidi ya mtu wa kawaida. Kwa sababu roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Anasema nami najua kwamba anakaa ndani yangu kwa roho wake aliyenipa, ama anakaa ndani yetu kwa roho wake aliyetupa. Ukiwa Bwana Yesu akasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Umemsikia Roho Mtakatifu? Umemsikia Roho Mtakatifu? Hayupo. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na Baba, ukiwa na Mwana, hawa ni invisible, hawaonekani kwa macho, ni roho. Si unanielewa? Na ni roho bora, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, una Baba, una Mwana. Tuendelee.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
Ndiyo. Akamwambia, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
katika Misri, katika nchi yangu, hapana mwenye hekima wala mwenye akili kama wewe.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
Akamwambia, utakuwa juu ya nyumba yangu,
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia juzi kwamba Farao wako Farao wawili. Wako Farao wawili. Na hawa Farao wawili kila mmoja ana picha yake. Kuna Farao wa kwanza, Farao anayemjua Yusufu. Sawa? Na Farao wa pili asiyemjua Yusufu. Farao anayemjua Yusufu ni kivuli cha Mungu. Tunaelewa? Farao asiyemjua Yusufu ni kivuli cha nani? Cha Shetani.
Farao anayemjua Mungu ni kivuli cha nani? Cha Mungu. Na Farao asiyemjua Yusufu ni kivuli cha Shetani. Sasa huyu ni Farao anayemjua Mungu. Anasema kwa neno lako watu wangu watafanyaje? Watatawaliwa. Akasema, hebu endelea mama.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Ehe. Sawa.
Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Akamwambia Yusufu, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Ehe. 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 Ehe.
Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake,
Ehe. Wakasema pigeni magoti.
pigeni magoti,
Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema pigeni magoti.
magoti.
Yusufu maisha yamebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hebu malizia hapo kwanza.
Hii wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu apewe sifa. Farao aliweka kazi yake yote, aliweka nyumba yake yote, aliweka taifa lake lote, aliweka serikali yake yote mikononi mwa nani? Mwa Yusufu. Manake bila kauli ya Yusufu mambo ya Misri hayakwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo Bwana Yesu analiambia kanisa, lolote utakalolifunga duniani litakuwa, si kuna watu kanisani, lolote litakalofungwa duniani, anasema utakalolifunga duniani.
Litakuwa limefungwa mbinguni.
Sikiza hiyo kauli, lolote utakalofunga sio litafungwa mbinguni. Ni kauli mbili tofauti. Lolote utakalolifunga litafungwa mbinguni, manake ukifunga na mbinguni wanafanyaje? Wanafunga. Anaposema lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa, manake hakuna mwingine anayefunga mbinguni, ni wewe. Si unanielewa? Manake baada ya Yesu kuleta Roho yake Mtakatifu kwetu, tusipofanya kitu hawezi kufanya kitu. Usipofanya kitu Yesu apewe sifa. Sasa nani atawala? Ukiona mjusi tu naruka, wengine mende, unaweza ukaanguka ukavunjika mguu, wengine hata inzi, panya ndio usiseme. Hivi ushawahi kusikia panya ameua mtu? Kinachomkimbiza nini sasa? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mtu chochote mtakachofungua duniani chochote mtakachofungua duniani kitakuwa kimefunguliwa. Kitakuwa kimefunguliwa. Maanake unapofungua kule mbingu zinafunguka. Maanake mama, umesoma mstari wa ngapi? Wa 19. Hebu usome, tunanielewa? Ni funguo za kufungua mapenzi ya Mungu, ni funguo za kufungua mambo ya kimungu, ni funguo za kufungua yale yaliyo katika uwezo wa Mungu. Mimi nakuuliza, mbingu ni mbingu za Bwana, nchi ambapo wanadamu, sawa? Bahari ametupa sisi, si ndio? Kila kitu, na akatupa uwezo wa kufungua mambo ya mbinguni. Funguo unayo, mwambie jirani yako funguo unayo. Sasa unaenda kwa Bwana Yesu kumwomba, alafu atatumia funguo ipi? Ni kweli vitu vimefungiwa, vimefungiwa, vya chini ya nchi vimefungiwa, Vya juu ya nchi vimefungiwa, vya baharini vimefungiwa, vya mbinguni vimefungiwa. Lakini nikuulize wewe, funguo umeshapewa leo, okay? Okay? Niulize swali rahisi tu. Wewe ni mpangaji. Mpangaji ukifika kwa mwenye nyumba anaukabidhi funguo za nyumba, si ndio? Na kwa usalama anahakikisha kwamba yeye habaki na funguo, ili siku kibatari chako kisipotee ukamwambia, ukamuuliza yeye. Sasa umepoteza funguo, unaweza ukarudi kwa mwenye nyumba ukamwambia akupe funguo? Hawezi. Funguo alishakupa. Unaweza ukasema mchungaji anatufundisha majivuno. Sio majivuno, na kufundisha maarifa ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa kile ambacho Yesu ameshakupa wewe utashinda ukitumia, alafu uende ukitaka kwake, usitegemea atakifanya. Hafanyi. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kufanya. Hawezi kufanya. Karama za Mungu hazina majuto. Hawezi kukupa kitu alafu akakunyang'anya. Hii mamlaka amekupa ili atukuzwe. Usipoitumia, yeye hawezi kuitumia. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni mote. Maana yake nini? Mnaenda kwa mamlaka ya duniani. Hana hiyo mamlaka, yeye ameshalipa kanisa. Kwa hiyo mambo yote ya hapa, utawala unaopinga kazi ya msalaba, unaopinga matokeo ya msalaba, unaopinga mema yaliyo katika Kristo Yesu kwako, upinzani una uwezo nao. Una uwezo nao kwa sababu mamlaka unayo. Mamlaka unayo. Tatizo, unapoomba haujui kwamba unachoomba kinafanyaje? Kinafanyika. Kama Mungu angefungua macho yako uone unapoomba nini kinatokea, ungeomba bila kuacha. Niwaambia juzi, ni Jumanne nafikiri, nilipata mgeni siku moja nyumbani kwangu. Tena leo yuko ibadani. Yule mgeni akaingia nyumbani. Ugeni wake ulikuwa ni wa kulala. Sasa mimi usiku ukafika, nikaingia kwenye maombi. Maombi yangu yalikuwa ni kuwafungua watu waliofungwa na adui. Nafungua huduma za watu zilizofungwa, za watumishi wa Mungu. Na wafungulia wahudumu watumishi wa Mungu ambao huduma zao zimefungwa. Yeye amelala mgeni wangu. Alipotoka kwenye, wakati yuko kwenye usingizi akawa anaota ndoto. Anaona mimi nafungua watu na wale watu wanafanyaje? Wanafunguka. Alipotoka usingizini akakuta alichokiona kwenye ndoto ndicho kinachoendelea kwenye mwili. Akakuta kweli naomba na maombi nayoomba ni hayo. Asubuhi akaniambia, wakati unaomba mimi nilisinzia, lakini nilivyoamka kule kwenye ndoto nikaona unawafungua watu na wanafunguka, na nilivyotoka kwenye ndoto nikakuta unaomba kweli unafungua watu. Hiyo mimi iliniongezea imani. Kumbe kazi yangu si bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe kazi yangu si bure. Kwa hiyo unapoambiwa sasa usimame kama mwana wa mfalme, usimame kama mfalme ili uweze kusababisha matokeo ambayo Kristo aliweka ndani yako katika ufalme, unaona utaweza. Huwezi kuomba kama mimi, na mimi siwezi kuomba kama wewe. Lakini ukijua unachotakiwa kufanya ukafanya, Mungu anafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hao wakuu wamepewa kudhibiti. Tuliona Ufunuo 17. Wamepewa kushindana na mwana kondoo. Ndicho wanachofanya. Kazi yao yote ni Kushindana mwanakondoo, wanapinga maisha yake asikae katikati ya watu. Na ndio maana Yesu unampenda, lakini kutenda mapenzi yake inakuwa tabu. Yesu unampenda kweli, kutenda mapenzi yake tabu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akanifuata, akaniambia, mchungaji, mimi nimekuja unifundishe utumishi. Kaambia nikufundishe utumishi? Wewe una utumishi gani? Akasema mimi na utumishi wa kichungaji. Okay? Kaambia na sasa unataka nikusaidie eneo gani? Akasema kwani mchungaji kazi yake nini? Kaambia mchungaji kazi yake kuchunga na kulisha. Akaniuliza kuchunga nini, kulisha nini? Nikamweleza. Akasema alafu utaratibu wa sadaka ukoje? Nikamwambia utaratibu wa sadaka unapangwa na uongozi wa kanisa. Akasema sasa kama mchungaji naishije? Nikamwambia mchungaji unaweza ukaishi kwa sadaka, sio dhambi. Sio dhambi mchungaji kuishi kwa sadaka, sio dhambi. Ni kwa sababu anayehubiri injili ataishi kwa hiyo. Anayehudumia madhabahu anapata riziki yake madhabahuni. Nikamwambia sio dhambi. Lakini kama unaanza kanisa alafu ukala sadaka, unategemea nini? Hilo kanisa lako litabaki hivyo hivyo, litaendelea. Akasema kanisa litaendeshwa kwa michango. Nikamwambia au watakaochanga ni kina nani na wanaotoa sadaka ni kina nani? Nikamwambia lazima ujitese kwanza. Kama unataka kuwa mchungaji, lazima ujitoe sadaka kwanza kabla ya kula matunda. Huwezi kuvuna mali usipopanda. Lazima ukubali kuteseka kwanza, baadaye ule matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaniambia, mimi naona tabu kutoa fungu la 10 kwa sababu inakuwa nyingi sana. Yaani akitoa fungu la 10 hela yake inakuwa nyingi sana. Kwa hiyo anaona kutoa fungu la 10 anapoteza gap. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ameamua kumwamini nani? Anampenda nani? Lakini kutoa 1 ya 10 kwa Mungu anaona ni nyingi sana. Anasahau huyu anayempa alitoa uhai wake. Halo. Huyo unayempigia hesabu kwamba mbona nampa nyingi, alitoa uhai wake. Na niwaambie kitu kimoja, ukitoa sadaka au fungu la 10 liwe kubwa au dogo, ukampa mchungaji, hilo fungu la 10 haliwezi kukusaidia. Na hiyo sadaka hata iwe kubwa kiasi gani haiwezi kukusaidia. Si unanielewa? Hata siku moja. Sadaka yako unampa Mungu. Fungu la 10 unampa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama utaona unampa mchungaji, hey, wafa. Yaani umepoteza, iwe kidogo iwe kingi. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe kidogo iwe kingi, umepoteza. Lakini nini? Ni adui anajaribu kutwist akili ya mtu, ufahamu wa mtu, ili kumzuia mema aliyoko mbele yake. Anamtafakarisha ubatili na anaamini ubatili ili asipate mema aliyoko mbele yake. Wakati mimi nimeanza kuhubiri hapa Morogoro, nilipangwa kwenda kuhubiria wanafunzi wa SUA kule Mazimbu. Nikaenda na jamaa mmoja anaitwa Kajani. Huyu jamaa hajui kuhubiri chochote. Huyu jamaa Anajua kuhubiri fungu la kumi. Kwa nini? Kwa sababu alipoenda kwenye mkutano akakuta siku hiyo wanahubiri fungu la kumi, akaanza kutoa fungu la kumi, akaona Mungu amemtendea. Akanunua kiwanja, gari yake ilikuwa imezuilia ikaachiliwa. Kwa hiyo popote, hata kama ni ukumbini, kwenye harusi. Wewe unakumbuka kwenye harusi ya Glory Shafi alisimama akahubiri fungu la kumi, anatoa nasaha, mkatoe fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Naye ndio injili yake. Kwa sababu gani? Katika yeye amemwona nani? Amemwona Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa adui anatafuta mbinu nyingi. Okay, turudi upande wa pili. Watu wengi wanapokosewa, yule aliyewakosea wanamuona kuwa ni adui. Uongo kweli? Na ukajua mchawi amekuangia, alafu unamjua jina ukamwona kwenye maono, kama hutampiga fumo, kama hutamkata kichwa, kama hutamseta, kama hutamharibu, utaona hujafanya kitu. Na kuonyesha mbinu za adui. Hivi unapomshtaki mtu, awe mchawi awe mwanga, mbele za Mungu, awe mwizi mbele za Mungu, unafanya kazi ya nani? Kazi ya nani? Unapomshtaki mtu kwa Mungu, unakuwa unafanya kazi ya nani? Kazi ya shetani. Nawakumbusha, Ibilisi ametupwa chini na hajawahi kutoka. Sio, unanielewa? Amefungwa mnyororo, yuko kifungoni. Lakini anawezaje leo kuwa mshtaki wetu? Aende mbele za Mungu, na Biblia inasema anatushtaki usiku na mchana. Anashtaki. Mwenye access ya kumkaribia Mungu ni wewe na mimi. Yaani mimi na wewe ndio tuna uwezo wa kumkaribia nani? Mungu. Shetani hana. Kwa hiyo mapenzi ya shetani yanatimia kupitia kwa watu ambao wana access ya kumkaribia nani? Mungu. Kama wewe badala ya kumbariki yule aliyekulaani utamlaani, umetumia silaha ya Ibilisi. Kwa sababu anayelaani nani? Ni shetani. Manake nini? Manake umetoka kwenye njia yako, umeingia kwenye njia nani? Ya Ibilisi. Unafanya kazi yake, wewe ni mtumishi wake. Kwa hiyo yeye yuko kuzimu, lakini anafanya kazi kupitia kanisa. Kwa nini unaona tabu kumbariki yule ambaye amekulaani? Unaona tabu gani kumbariki? Unambariki yeye au bariki ile laana? Una uwezo wa kutengua ile laana, una uwezo wa kuharibu ile laana, una uwezo wa kuvunja ile laana, lakini yeye ukambariki na ukamfungua. Barikini wanao walaani na muombee wanao waudhi. Sijui kama tuko pamoja. Lakini adui kwani anafanya, na unapiga fumo kweli? Kwani adui anafanya hivi? Anafanya hivi ili kanisa lisije katika uhalisia wake, lisiweze kupokea yale madaraka. Ngoja, madaraka ya Mungu hayaendi bila upendo. Si unanielewa? Haendi bila upendo. Siku moja naangalia TV, pepo linakemewa. Likamwambia yule mhubiri, lakini mbona unafanya ambayo Mungu wako amekukataza? Akamwambia yapi? Akamuuliza yapi? Mbona niunguza kwa moto wakati umeambiwa wapende adui zako?
Kujilinda, kujitetea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ufunuo, Yezebeli mwenyewe amepewa nafasi ya kutubu. Amepewa nafasi ya kutubu. Yezebeli amepewa nafasi ya kutubu. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi kubwa ukavuna kidogo, kwa sababu unakosea. Kuna wakati unamtumikia Mungu, kuna wakati unamtumikia nani? Shetani. Wewe huyo huyo unajitaja kuwa wa Mungu, lakini kazi unazofanya za nani? Za shetani. Na ndio maana nawaasa, acha hasira. Hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Acha hasira, watakatifu wa Mungu. Acha hasira. Hasira ukaa kifuani mwa, wewe ni mpumbavu. Wewe ni binadamu, kukasirika utakasirika, lakini rudi. Rudi. Ukishaona hapa nimekasirika, nimekosa, tubu, ili madaraka yako isichezewe. Kwa sababu adui anatafuta mwanya ili akukalie, akuzuie mamlaka, azuie madaraka yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ni kama wewe. Yusufu aliwekwa juu ya nchi yote ya Misri, kama wewe ulivyowekwa juu ya dunia hii. Haujawekwa juu ya Kindibwa wala Morogoro, umewekwa juu ya ulimwengu wote. Umewekwa juu ya ulimwengu wote. Kwa sababu Mungu alipomwahidia Ibrahimu kuwa mrithi wa ulimwengu, alimwahidia kwa ahadi, alimpa ahadi kuwa mrithi wa ulimwengu, sio mkoa, sio taifa moja. Mrithi wa ulimwengu, sio Kanaani, ulimwengu. Na wewe ni mzao wa Ibrahimu. Lakini sasa ukajifungia kwenye Tanzania, utakuwa Tanzania. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho lazima ufungue mipaka. Hawa jamaa waliweka vikwazo. Hawa jamaa waliweka mipaka kwamba huyu hae kama ataendelea. Nakumbuka pastor alituambia kwamba kuna mahali huko huko ambako mtu akishuka huko mlimani, akivuka barabara, haruhusiwi kwenda kujenga huko. Akijenga huko ni kosa. Ulimwengu hauna mfuatilia. Si unanielewa? Kwa hiyo wanaweka mipaka. Kama huyu mtu anataka kufanikiwa, atafanikiwa kwa fadhili zetu. Na ndio maana tunapopiga watawala, tunapopiga wenye mamlaka, tunapopiga wanaozuia baraka, unakuta wanaopigwa ni wa kwenu. Wanazuia mema yako. Kwa nini? Kwa sababu wao hawakufanikiwa. Hawatamani uwe tofauti na jinsi walivyokuwa. Hawatamani muabudu Yesu wakati wao hawakumjua. Wanajua kabisa kwamba miungu waliotumikia haina uwezo kama wa Yesu. Lakini hawataki kwa sababu walishaagana kwamba wao na vizazi vyao watamtumikia shetani. Na wao wameamua kutoka. Kwa hiyo kama umeamua kutoka, lazima uvunje mwiko, lazima uvunje utawala, lazima uvunje mamlaka walioweka juu yako. Udhibiti waliokuwa nao juu yako lazima ufanyeje? Uharibu. Hujasikia mapepo wanakuambia wewe nani kakutuma? Yesu. Huyo Yesu ni nani? Eti pepo linauliza huyo Yesu ni nani? Unafikiri hawajui? Wanajua vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe usimame. Wewe mwenyewe usimame kuhakikisha kwamba anayetawala ni wewe, wala si shetani. Kwa nini? Kwa sababu umefanyika kwa damu ya Yesu kwa mfalme na kuhani. Lazima uwajibike. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Utaulizwa ulifanya nini ukiwa Katika dunia? Ulifanya nini kwa muda wote uliokuwa juu ya nchi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mnamfahamu yule mchungaji Kibonge yule wa Dar es Salaam yule. Alipiga simu akasema tumepata ugeni kutoka nchi gani sijui Brazil. Na huyo mtu amesumbuliwa sana mpaka ameenda kuingilia Uganda ndo akaja Dar es Salaam. Amekutana na viongozi wa kanisa, lakini amekuja kutoa ujumbe kwamba Mungu ameichagua Tanzania. Kwa sababu ilipokuja corona Tanzania ilisimama kumtumainia yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Tanzania ilisimama kumtumainia yeye. Akasema nilivyosikia huo ujumbe nikaukumbuka. Najua wakati ule tulibanwa sana, Tulibanwa sana mpaka video zetu kwenye YouTube zikaondolewa. Wakaziondoa kwenye YouTube kwa sababu tulikuwa wanasema tunahubiri kinyume na shirika la afya duniani. Lakini katika muda ule tulikuwa waaminifu kwenye maombi. Tuliomba sana mliokuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuliomba kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba hakuna anayeruhusiwa kutisha, kutetemesha isipokuwa Yesu peke yake. Tutamhofu yeye peke yake. Na tukasema hatutahofu corona wala corona hatapata kibali kwetu. Tukafukuza hofu yote ya corona. Waliokuwa waaminifu kwenye maombi hapa siku na mchana tuliomba. Mpaka nilienda mpaka Dar es Salaam. Yule pastor aliniita Dar es Salaam akasema njoo tutafute access ya kufika kwa rais. Lakini tulivyoenda pia ikawa ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wameona corona imeondoka, lakini hawajui kwamba kazi waliokuwa wanafanya usiku na mchana kuomba imefanya kazi. Wanafikiri corona imeondoka tu, lakini kukumbuka kwamba tuliomba na Mungu akaondoa corona. Asante Mungu. Hakuna. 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 Na sio hivyo tu, kuna watu waliugua corona. Sisi tulikuwa tunataka tuwafikie, wanatuzuia. Kuna watu waliugua corona, wakathibitika wana corona, wakaja pale kituoni pale, tukaombea na wakapona, na leo wanaishi. Tena hao wasomi, hao maprofesa. Kumbe nao wakishabanwa wananyoka. Hey, ujanja unaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakishabanwa ujanja unaisha. Manake nini? Mamlaka ulionayo wewe katika Kristo Yesu inaweza ikafanya chochote. Ametuambia hakuna neno ambalo halitawezekana kwetu ikiwa tutamwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Marko 16:15.
Akamwambia,
Akawaambia.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Umesikia? Akawaambia
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aya, Wakolosai 1:23.
Mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliyoisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo injili imehubiriwa kwa viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu. Na hapa Yesu mwenyewe anasema enendeni mamlaka na watawala ni viumbe wanamhitaji Yesu. Si kwamba majeshi ya mapepo wabaya wataokoka, hapana. Ila unapowahubiria injili, unapoeleza habari za Kristo, sio utaenda kuambia hey, Yesu alikufa, Yesu akafufuka, ni mwokozi wenu. Bwana Yesu apewe sifa. No, kitendo cha wewe kueleza jinsi Kristo alivyokufanya kwao ni injili tosha. Si unanielewa? Kitendo cha kueleza jinsi Kristo alivyokufanya kwa kazi ya msalaba ni injili tosha. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kila ambacho damu ya mwana kondoo imesababisha kimeandikwa kikushuhudia wewe. Ndio ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio ushuhuda ambao unaweza ukamfanya Ibilisi apishe njia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio ushuhuda ambao unaweza ukakufanya waliokuwa na miliki anga lako waondoke. Wanahitaji kusikia habari za Yesu alivyokufanya, na ikikupendeza alivyofanya pia. Kwa nini? Kwa sababu haya ndio maajabu ya msalaba. Wakati Kristo anakuinua wewe, wakati alikuwa anamshusha nani? Shetani. Wakati anakumilikisha wewe, alikuwa anamnyang'anya miliki nani? Shetani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkoa kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Manake aliwavua enzi, aliwavua mamlaka, aliwavua ukuu, aliwavua utawala, aliwavua uhalali juu ya maisha yako. Si unanielewa? Aliwavua, sema aliwavua. Aliwavua. Kama aliwavua, hawana hayo mamlaka, labda wewe uwape. Labda wewe uwape. Lakini kama ukiamua kusema kwamba mmevuliwa mamlaka, hawana mamlaka juu yangu, watatoroka. Bwana Yesu apewe sifa. Watatoroka. Ukiwaambia mamlaka yenu imeondolewa, serikali yenu imeangushwa, mimi ndo nimesimamishwa na tawala pamoja na Kristo, wataondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wataondoka. Hebu tusome Injili ya Yohana sura ya 5 mstari 22, alafu tu
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote
sikia maneno ya Kristo anasema, tena Baba hamhukumu mtu
yeyote, bali amempa mwana hukumu yote.
bali amempa mwana hukumu yote.
Hukumu yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaposikia amempa mwana hukumu yote, mwana ni nani? Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ni kichwa cha kanisa. Kanisa ni mwili wa hukumu mtu. Hukumu yote amempa nani? Amempa mwana. Manake kanisa lisipochukua hatua ya kuhukumu mambo yanayoendelea katika anga, katika ardhi, katika bahari, hata katika taifa kama taifa letu hili. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachojua tangu mwanzo, watawala, wafalme wa dunia hii walikuwa wanapata direction kutoka kanisani, kutoka kwa Mungu, kutoka kwa mwanamume, uelekeo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siku hizi sio. Kwa nini? Unajua kwa nini? Haujui. Kwa sababu kanisa limepoteza uhalisia wake.
Ndio maana ukifungua kanisa wanaanza kukupeleleza, wewe sio mamluki, sio mamluki. Wanaanza kukuchunguza ili wakupe usajili. Wewe sio mamluki, wewe ni mtu wa kweli, wewe ni mhubiri wa kweli. Lakini wanachofanya ni sawa. Wanachofanya ni sawa. Si mnasikia mambo yanayotokea? Hey. Mambo yanayotokea yanaonyesha kabisa kwamba kweli kuna dini kweli, kuna watu wa Mungu kweli. Inasikitisha. Lakini kanisa likirudi katika uhalisia wake, mimi nataka nikwambie, wenyewe watapitisha haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajishuhudia mwenyewe katika kanisa. Yule mtu wa Mungu alienda kutoa onyo kwa mfalme. Mfalme akasema, kamateni, kamata, kamata huyu. Aliposema kamata huyu, mkono ukabaki hivyo hivyo wa mfalme, ukabaki hivyo hivyo. Kamwambia mtu wa Mungu, kamata huyu. Mfalme akaanza kuomba mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, naomba basi mkono, muombe Bwana. Akajua ni mtu wa Bwana. Muombe Bwana mkono wako ufanye urudi. Kwa kinachotakiwa ni kutembea katika madaraka ya Mungu yaliyo kwa njia ya imani. Ndipo kanisa la Mungu litaacha kuchezewa. Ndipo kanisa la Mungu litajulikana kwamba ni kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo hata kama kuna manabii wa uongo, ndipo manabii wa uongo watakapokosa soko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilipoanza baada ya kuokoka nikasoma Biblia, sasa nasikia manabii wa uongo huku na huku. Nilifunga siku 9, sikula sikunywa, naombea manabii wa uongo waondoke, watoke waishe Tanzania. Sasa nimejitesa bure. Mungu alichoniambia, aliniambia waache manabii wa uongo, wewe kuwa nabii wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe au manabii wa uongo achana nao. Wewe tafuta kuwa nabii wa kweli. Na ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Unawezaje sasa kuanza kupambana na manabii wa uongo? Nani aliyewaita? Wote tumeitwa, si ndio? Sasa sisi tumtumikie Mungu kwa uaminifu, ili huyo Mungu sisi tunayemwamini kwamba ni wa kweli ajidhihirishe, aonekane. Sasa kama wewe Mungu wa kweli aonekane kwako, unawezaje kusema wa yule ni feki? Wewe wa kweli huna. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa linachotakiwa ni kutembea katika madaraka ya Mungu yaliyo kwa njia ya imani, kuamini kila kitu alichofanya Yesu Kristo kwa ajili yetu. Haijalishi mambo unayoyaona yanaashiria nini. Ngoja nikwambie, usikiri imani ya Ibilisi, ikiri imani ya nani? Ya Kristo. Unaweza ukaona mambo ni yani kama yamekufa kabisa, isikutishe. Yesu ni Mungu awaishaye wafu, anafufua wafu, anauisha walio. Kwa yeye amhukumu mtu, hukumu yote amempa mwana. Mwana anapopewa Kristo leo, umepewa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umepewa wewe, wewe ndio kutoa hukumu. Umehukumu nini kwa habari ya mambo yanayoendelea hapo juu? Wewe unaona tu hivi, lakini huko kuna serikali inayopigana wewe. Kuna serikali huko, kuna watawala huko juu, kuna majeshi huko juu. Kulikuwa na binti mmoja tunamwombea, akasema, mimi kinachonizuia kuacha uchawi, kinachonifanya nisiache uchawi, mimi huko juu huko nina gari nzuri sana nimepewa. Yaani akienda huko juu Ana gari nzuri amepewa, yani hiyo gari duniani hamna, anaendesha huko juu. Sasa ukiangalia juu unaona gari, barabara, nyumba, lakini zipo na watu wanaishi huko. Bwana Yesu apewe sifa. Zipo barabara, zipo, kuna serikali inayodhibiti. Kristo asitukuzwe kwa maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe ili ufanikiwe, lazima udili na hiyo serikali, lazima uangushe hiyo serikali, lazima uangushe huo utawala, lazima uangushe hiyo mamlaka. Umeingia katika mji kama huu, huu mji una miko yake. Niliwaambia mwenye mji huu, mwenye Morogoro, yani Morogoro sio Morogoro. Morogoro ni jina ambalo si wameita wazungu nafikiri, wakashindwa kuita jina lenyewe Fondogoro. Fondogoro. Fondogoro maana yake nini Waluguru? Kijiba, kinyongo, kinyongo. Fondogoro maana ya Fondogoro ni kinyongo. Manake huyo Fondogoro ni mwanamke aliyepewa jina la mji huu. Alitoa sadaka gani? Aliweka maagano gani? Unataka kufanikiwa katika Morogoro hii, Fondogoro ameweka maagano, watu wafanikiwe vipi? Wewe umekuja na Yesu Kristo, lazima ubatilishe shughuli na maagano ya Fondogoro, usimamishe maagano ya ufalme wa Mungu aliye kwa damu ya Yesu. Vinginevyo unaweza ukapiga mark time sana. Watu wanaenda kuomba mvua, hawaombi kwa Yesu, wanaomba kwa Fondogoro. Hawaombi mvua kwa nani? Kwa ajili ya Morogoro. Wanamtaja Fondogoro kwamba huu mji ni wa kwake. Huu ni mji wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama wewe sasa usipoamua kusimama katika nafasi yako, kubadilisha mambo kwenye ulimwengu wa roho, ili serikali ya Kristo iingie madarakani, utakaa kwenye serikali za watu wengine, halafu utafanya kazi. Na wauliza tena, niwauliza siku ile, na wauliza tena. Kwenye mtaa wako, si kuna serikali ya mtaa? Ni ya chama gani? CCM. Wengine CCM, wengine watasema CUF, wengine watasema TLP, wengine watasema Chadema, wengine watasema sijui nini. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Huo ni ulimwengu wa mwili. Je, serikali ya ulimwengu wa roho inayotawala mtaa wako ni ya nani? Ni chama gani? Halo? Serikali inayotawala kwenye ulimwengu wa roho hapo kwako unapoishi ni ya nani? Usije ukaniambia Chadema na CCM au hapo kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vyama hivi viwili, chama cha Kristo na cha upinzani. Cha Kristo ndio chama tawala na chama cha upinzani cha nani? Cha shetani. Sasa kwenye eneo lako ni serikali gani inatawala? Unawajibika kwa nani? Wewe mtaa wako unatajwa kwa jina la nani? Kalabaye. Kaelewa nyungu tu hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la kufanyia kazi. Kwenye ulimwengu wa roho, mtaa wako nani mtawala? Usiende mbali, mwenyekiti wa mtaa ni nani? Watu wa mtaa wako wanawajibika kwa nani? Nani anaongoza utawala wapo? Nani anaruhusu mambo yaende au yasiende?
Hivi nikuulize, kwa hali ya kawaida, tuseme chama tawala ni CCM kwenye mtaa wako, si ndio? Chadema wanaweza wakaleta mradi wa maendeleo kwenye huo mtaa, huo mradi ukafanikiwa? Hawawezi. Hawawezi. Hata kama unatawala Chadema huo mtaa, CCM hawezi kuleta mradi wa maendeleo ule mradi ukapita, hawezi. Na kwenye ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Kama umempa utawala Ibilisi na majeshi yake, ujue mambo ya kiroho kwa jinsi ya kimungu hayatakwenda. Kuna haja ya kupindua serikali. Si unanielewa? Kwenye ulimwengu wa roho kuna haja ya kupindua serikali ya hapo unapoishi, ya hapo unapofanyia kazi. Sio serikali ya mtaa, serikali ya mji na serikali ya taifa. Kwenye ulimwengu wa roho lazima Tanzania ijulikane kwa jina la Kristo. Si unaelewa? Kwenye ulimwengu wa roho ijulikane kwamba ufalme wa Mungu ndio unaotawala taifa hili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaona kwamba umeweza, unaweza ukavuka mipaka, kwa sababu upewa ulimwengu wote. Huwezi kuweka watu wengine huru kabla hujawa huru. Anza na mambo yako, dili na anga lako. Hakikisha kwamba dili anga lako hilo, wakuu wa giza walioutawala baba zako hawafanyi kazi kwenye anga lako. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Na ukumbuke kwamba nakupa rejea ziada kwamba nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani ya nani? Ya Kristo. Kwa kukombolewa manake tumelipiwa gharama ambayo tulikuwa tunatakiwa kulipa ili tutoke kwenye vifungo vya shetani. Manake tulikuwa mali ya Ibilisi, alitakiwa tufanye anavyotaka, lakini kwa ule ukombozi ulio katika damu ya Yesu Kristo, shetani amenyang'anywa uhalali wa kutumia sisi kwenye kazi zake, wala kufanya kazi ndani yetu. Amenyang'anywa uhalali. Bwana Yesu apewe sifa. So kama ndivyo mambo yao waliofanya, wewe umetengwa kwa damu ya Yesu. Wakati Mungu anamwambia Musa kwa habari ya damu ya mwana kondoo atakayemchinja, alimpa angalizo kwenye sura ya 11, utaona jinsi Mungu anavyowatenga wa Misri na wana wa, si unanielewa? Aliwatenga kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tumetengwa na baba zetu wa mwili na baba zetu waliotumikia miungu isiyoumba kwa damu ya mwana kondoo. Na ndio maana ninyi sio ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama ukijua kabisa mimi sio ulimwengu. Hebu jione kama umedondoka hivi tu kutoka mbinguni kwa kazi maalum. Yaani jione kwamba mimi ni chombo maalum, ni soja wa Kristo, nimeshuka kwa ajili ya kazi. Uanze kuwajibika katika hiyo ofisi. Muhula wetu ni mdogo. Bwana Yesu yu karibu kuja. Utajibu nini? Mwambie jirani yako turudi kazini. Mwambie rudi ofisini. Mwambie rudi ofisini. Na nataka nikwambie, wakuu wa giza ama watawala wa angani, unaweza ukakuta ni binadamu wanaoishi hapa. Ni binadamu wanaishi hapa. Si unanielewa? Lakini wamepewa mitaa na ufalme wa giza. Unaweza ukakuta ni watu ambao kwenye mwili walishakufa, lakini kwenye roho wanaishi. Manake nini? Waliondoka duniani kabla ya umri wao, Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa hivyo ili ujue, unapoomba ujue kabisa kwamba unadili na vitu gani. Unatakiwa, ngoja nikwambie, hata kama ni wakubwa kama nini, jina la Yesu latosha. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu latosha, hata kama wana nguvu kama za nyati. Nyati wameumbwa na nani? Wao wameumbwa na nani? Shetani ni kiumbe, sio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe aliye ndani yako ni yule aliyemuumba shetani. Hakikisha kila anga lako. Hapa hatutaomba vitu vyote, tutaomba vitu vichache. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiondoka hapa ukienda nyumbani, omba kwa kuomba. Na usiishie leo, omba mpaka utakapoona Yerusalemu imewekwa kuwa huru duniani, umewekwa kuwa sifa duniani, kwamba mambo yako sasa yanakwenda. Amen. Lakini hata ukiona yanaenda, usisahau kwamba wewe ndio mtawala. Kila siku utangaze kwamba unatawala wewe. Kila siku, ili viumbe vyote wajue kwamba mtawala ni nani? Ni wewe, kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.
Kila agano la kutawaliwa lililowekwa na wahenga wangu juu yao na vizazi vyao, ambalo limepelekea mimi kutawaliwa au kumilikiwa na nguvu za miungu isiyoumba katika eneo lolote la maisha yangu, navunja hilo agano la kumilikiwa na liharibu kwa damu ya Yesu. Agano la kutawaliwa na livunja na kuliharibu kwa damu ya Yesu. Kila vikwazo ama kila ukwazo uliotiwa kwenye ulimwengu wa roho ili kulenga mafanikio yangu yasiwe mpaka nirudi kwa hao miungu kutaka fadhili zao, huo ukwazo na uondoa kwa damu ya Yesu Kristo, na hilo agano nalivunja na kujitenga nalo kwa damu ya Yesu. Walipoingia wazazi wangu katika agano la umaskini, katika agano la ufukara, katika agano la maradhi, katika agano la magonjwa, katika agano la madhaifu, katika maagano ya utasa na ugumba, katika maagano ya kutokuoa ama kuolewa, katika maagano ya kufisha mimba, katika agano la kuwa watoto wa kiume ama wa kike, au wa kwanza au wa pili au wa mwisho, hayo maagano na yavunja kwa damu ya Yesu, na hayo makabidhiano na yabatilisha kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Na roho yule aliyekuwa akitenda kazi katika wana wa kuasi, aliyemiliki anga la wahenga wangu, akamiliki na anga la vizazi vyao na kazi zao na afya zao na ndoa zao na utumishi wao na imani yao na mipango yao na ndoa zao na wana wao na binti zao. Huyo mkuu wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi, ninamwangusha na kataa utawala wake na upinga kwa jina la Yesu. Maana Yesu alishamharibu Ibilisi, akamtoa katika mbingu, akamshusha chini ya nchi kuzimu. Kwa sababu hiyo hakuna anayeweza kukaa juu yangu tena, hakuna anayeweza kukalia anga langu tena, hakuna anayeweza kukalia uchumi wangu tena, hakuna anayeweza kukalia biashara yangu tena, hakuna anayeweza kukalia uzao wangu tena, hakuna anayeweza kukalia nyumba yangu tena. Nawaangusha, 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 naharibu utawala wao, naharibu serikali yao, naharibu majeshi yao, naharibu nguzo zao, na serikali na kutoa mikononi mwao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyokomboa, kwa damu ya Yesu iliyokomboa, kwa damu ya Yesu iliyokomboa. Naangusha serikali ya kuzimu ambayo imekuwa ikidhibiti hatua zako, ambayo imekuwa ikidhibiti mambo yako, naiangusha, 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 na kutoa katika migandamizo yao, na kutoa katika migandamizo yao, na kutoa chini ya serikali yao, na kutoa, na kutoa, na kutoa utawala wao juu yako, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nyie mliodhibiti anga la mtu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka. Achia anga lake, achia anga lake la uwezo, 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 achia kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Na chochote ambacho mmeshika juu ya huyo mtu, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu, namtoa kwenye maa yenu, namtoa kwenye nguvu zenu kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Hii vita ni ya kwako, inakuhusu.
Endelea kuomba, usiache. Endelea kuomba. Roho Mtakatifu yuko kazini kwa ajili yako. Roho Mtakatifu yuko kazini. Endelea kuomba. Kwa jina la Yesu, omba. Angusha, angusha, angusha kila falme. Angusha kila mamlaka. Wakuu wa anga, angusha juu ya anga lako. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Kwa jina la Yesu Kristo tunawaangusha kokote mlikokuwa mmesimamia kufanya mashambulizi juu yetu, kufanya mashambulizi dhidi yetu, dhidi ya mambo yetu, dhidi ya imani yetu kwa Kristo, dhidi ya mambo yetu kwa jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu tunawaangusha nyinyi, tunawaangusha wote, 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 wote mliopewa miliki, mliopewa nafasi, mliopewa fursa ya kumiliki mambo yetu kupitia maagano ya wahenga zetu, upande wa baba na upande wa mama, mliopata nafasi, mliopata mpenyo wa kumiliki anga letu, mliopata mpenyo wa kumiliki maanga yetu, mliopitia malango ya damu ya baba, malango ya damu ya wahenga, malango ya damu ya mama, kwa jina la Yesu Kristo tunaangusha utawala wenu, tunaangusha utawala wenu, tunaharibu mahala penu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa umiliki wenu, ndio, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu tunaangusha, tunavunja vinara vyenu, tunavunja vinara vyenu mpaka kule nyuma, tunavunja vinara vyenu kwa damu ya Yesu, tunavunja vinara vyenu na maagano yenu ya kutumiliki tunayakataa kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, damu ya agano jipya na maagano yenu ya kudai uhalali wa kutumiliki tunayakataa, tunayakataa kwenye afya zetu, tunayakataa juu ya uzao wetu, tunayakataa juu ya huduma zetu, tunakataa juu ya utumishi wetu kwa Kristo, tunakataa juu ya maono na mafunuo yetu, tunayakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kila madai yenu juu yetu, ndani yetu, juu ya uzao wetu na wana wetu, kwa jina la Yesu tunawaangusha, tunawaangusha sasa. Mahali penu tunapaharibu kwa damu ya Yesu. Tunaharibu vinara vyote mlivyojenga kwa ajili ya kutumiliki, kwa ajili ya kutudhibiti, kwa ajili ya kuharibu mipango yetu. Tunaangusha, tunaangusha, tunaangusha sasa, tunawaangusha kwa jina la Yesu, tunawaangusha kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja, tunavunja makao yenu, tunavunja miliki zenu, tunavunja mamlaka zenu, tunaharibu uwepo wenu, tunaharibu nguvu zenu, tunakataa kufungwa na nyinyi, tunakataa kumilikiwa na nyinyi, tunakataa kuwatumikia kwa jina la Yesu Kristo. Nyinyi mliowatesa wahenga wetu, mliowatesa wazee wetu, mliowatumikisha wazazi wetu, tunakataa kuwatumikia, tunakataa Nimestahilishwa kumiliki na kutawala vitu vyote kwa kadri ya kusudi ya Mungu katika kuumbwa kwangu. Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nakiri ya kwamba mimi ni huru kwa damu ya Yesu, na kila nilicho nacho ni huru kwa damu ya Yesu, na anga langu ni huru kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo, kwa jina la Yesu nakataa kumilikiwa, iwe nafsi yangu au mwili wangu au anga langu au uzao wangu au mali zangu au utumishi wangu kwa Kristo. Nakataa kumilikiwa katika jambo lolote lililo jema. Nakataa kumilikiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo, falme yoyote, mamlaka yoyote, mamlaka yoyote iliyoweka kambi kwa uvamizi, kwa hila za adui kuvamia nafsi yangu aliye hai, kwa moto katika jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, tunaangusha hizo hema, tunaangusha hizo kuta, tunaangusha hizo boma kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo tunaharibu kila falme za giza, mamlaka za giza zojenga ngome, zoweka ngome kinyume cha Kristo kwenye anga lako katika jina la Yesu tunaharibu na kusambaratisha kwa moto ulao kwa damu ya Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu mamlaka zote za giza, kazi za giza na kila uvamizi na uadui kwenye anga lako kwa madai yoyote tunaharibu na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu, achia anga lake, achia jina lake, achia kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwenye historia yake kwa jina la Yesu Kristo, achia historia yao kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja maagano yako juu yake katika jina la Yesu, na kutenga naye, navunja kwa damu ya Yesu Kristo makao yako na yaharibu, na ili hema lako uliojenga na choma moto banda lote, na choma moto kwa damu ya Yesu Kristo, na madhabahu na nguzo za madhabahu yako juu yake na ndani yake, na ing'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu, achia historia yake kwa damu ya Yesu. Toka kwenye historia yake, toka haraka kwa damu ya Yesu Kristo. Achia anga lake, achia kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu na kukemea juu yake, ndio na kukemea juu ya mambo yake, na kukemea juu ya jina lake, na kukemea juu ya nafsi yake, na kukemea juu ya historia yake, ndio achia kuanzia sasa, achia na kata huo muunganiko unaofuatilia maisha yake kwa madai ya damu ya baba yake, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uliyemtumikisha baba yake, wewe uliyemharibu baba yake, wewe uliyemtesa baba yake, achia maisha yake, achia, achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka, ndio achia, toka kwa jina la Yesu, toka. Navunja madhabahu yako ndani yake, ndio navunja hema yako ndani yake, na kutoa kwenye damu yake, na kutoa na kata huo muunganiko kati yako na huyu binti kupitia damu ya wahenga wake. Navunja historia ya umiliki wako juu yake na iharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia maisha yake, achia, achia nafsi yake, achia. Huyu sio wako tena, kwa damu ya Yesu Kristo. Huyu ameshamkubali Yesu, huyu amezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu lenye uzima dumu hata milele, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu. Huyu amekwisha kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, huyu amenunuliwa kwa damu ya thamani. Huyu sio mali yako tena. Achia, achia, achia sasa, achia, achia, ondoke, achia, ondoke kwa jina la Yesu, achia, ondoke, toka, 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 toka sasa hivi, toka, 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 ndio, toka, toka, achia maisha yake, toka. Hey, na uondoke, usiende kwao, nakutaka uende shimoni. Haya, shuka shimoni. Leo nakomesha historia yako ndani ya mtu huyu. Shuka shimoni, shuka, shuka ukafungwe, shuka ukafungwe, shuka, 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 mwache mtu huyu, shuka kwa damu ya Yesu Kristo, shuka, shuka, achia anga lake, achia kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu, kwa damu, toka, toka, toka. Unatembea taratibu sana. Haya, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa
Natangaza umiliki wangu na utawala wangu kwenye ulimwengu wa roho juu ya mambo yangu ni halisi kwa jina la Yesu. Mimi ni mfalme, mfalme ni mtawala. Kwa neno langu mambo yangu yanakwenda, na katika anga, katika ardhi, katika maji, hakuna atakayeinua mkono isipokuwa kwa neno langu. Hakuna atakayeinua mguu isipokuwa kwa neno langu. Kwa neno langu watu wa Mungu na viumbe wote wanatawaliwa kwa jina la Yesu, kwa kuwa mimi ni mtendakazi pamoja na Mungu. Kwa jina la Yesu nitakusudia jambo nalo litafanyika, nitanena jambo nalo litakuwa. Kila nitakachofunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni, kila nitakachofungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni. Ninazo funguo za ufalme wa Mungu, naweza kuzitumia nipendavyo kwa jina la Yesu Kristo. Maadamu vitu vyote vimeumbwa na Mungu na mamlaka hii nimepewa na Mungu na ni mamlaka ya Mungu mwenyewe, viumbe vyote vimepewa kunitii, navyo vinanitii, navyo vitanitii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.